Saa 11 leo, saa 11:30, dereva gari hili ambalo lilikuwa na mwili wa marehemu liliingia na kuigonga ili trela ambalo lilikuwa limesimama barabarani. Gari hili aina Scania lilikuwa limeharibika na lilikuwa limekosa ile wanaita upepo, kwa hiyo lilisimama, lakini alikuwa amesimama kwenye eneo lake, nikiwa na maana upande wake ambaye alikuwa anastahili kutembea. Kwa hiyo naye alikuwa anaelekea usawa, tuseme sasa haijajulikana mara moja kwamba alikuwa anaenda wapi, lakini alikuwa anakuja usawa wa Bwanga. Kwa hiyo kwa vyovyote alikuwa upande wa kushoto, na hili gari kwa lilikuwa linatokea upande wa Runzewe, nalo lilikuwa limechukua nafasi hiyo ya upande wa kushoto, ndipo ghafla alipoweza kuligonga hili lori, na papo hapo watu watano walifariki. Watu ambao wamefariki katika tukio hilo ni Victoria Noah aliyekuwa na umri wa miaka 24, huyu ni Masai na ni mkazi wa Arusha. Wa pili ni Mnanjala, hakujulikana jina la pili, ni Msambaa, huyu ana miaka 50. Wa tatu Doris Nyangusi, huyu ni mfanyabiashara aliyekuwa na umri wa miaka 30, kabila lake ni Mhaya. Wa nne alikuwa anaitwa Valentine Mateko, huyu ni Mjita kwa kabila yake na alikuwa na umri wa miaka 50 na ni mkazi wa Dar es Salaam. Wa tano ni Rafael Olodi, huyu alikuwa na miaka 50 na ni mkazi wa Arusha. Majeruhi katika tukio hilo walikuwa 14, japo tunapata taarifa kwamba dereva wa Coaster aliwahi kutoroka kwenye tukio akitumia pikipiki na inadaiwa aliondoka na huyo mtoto, na tunadhani kwamba ni mtoto wake, na wachunguzi waliokuwepo katika tukio wanadai kwamba yule mtoto inaonekana naye alikuwa amepata majeraha kichwani na hali yake ilikuwa mbaya. Kwa hiyo katika watu ambao tumewaorodhesha hapa 14, huyu mtoto tunakosa jina lake, na inawezekana sasa akawa anatengeneza ile orodha ya watu 15, lakini waliopo ambao wanatibiwa hospitali ya Bwanga na mpaka sasa hali zao zinaendelea vizuri, lakini mazingira ya ajali hii, huyu dereva huyu wa Coaster liliingia na kwa kulipelekea upande wa kushoto. Kwa hiyo watu wote waliopata madhara na wengine ambao sasa ni marehemu ndio walioathirika sana, waliokuwa wamekaa upande ule wa kushoto, kwa sababu alikuwa kama anataka kuliovertake lile lori. Na tuseme nini chanzo? Chanzo cha tukio hili ni mwendo kasi, kutokana na taarifa zilizopo kwenye tukio. Dereva inaonyesha hakuwa na tahadhari ya aina yoyote, lakini mazingira pia ya lori hili ambalo ndio lilikuwa limesimama barabarani kufuatia kuharibika kwa hiyo kompresa ambayo inatoa upepo kwenye haya magari, kwa sababu bila upepo haya magari huwa yanashindwa kutembea. Kwa hiyo huyu alichukua tahadhari, niseme tu kwa sababu aliweka viashiria vyote, alikuwa na reflectors zilikuwa zinazoonekana, lakini pia aliweka matawi ya miti kuonyesha gari hapa kuna